Filipo anahubiri katika nchi ya Samaria, anawakuta watu, anawabatiza tu. Yawezekana kuna mtu amebatizwa tu, ndani yake kuna wito. Sasa mimi Yohana kama mtumishi wa Mungu katika nyakati za mwisho, ni kuhakikisha ninakukamilisha, unakaa katika wito na kuanza kuifanya kazi ya Bwana. Unaanza kupasa sauti yako kwa njia ya mtandao. Unatafuta mahala penye utulivu, inawezekana kwenye kichaka. Unaanza kusoma upanga ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tumehubiriwa sana mambo mengine, sasa tunageuka sisi kila katakapoinuka aliyepewa utume kuanzia mwaka 2026 hii mwanzoni awe na injili moja tu.
Karibu
Endelea tu kupanda.
moyoni mwangu,
Andiko anasema kwamba Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wake kuanzia ule wa 4, wanasema kwamba baada ya kusikia Paulo na Petro na Yohana ya kwamba Samaria imelikubali neno la Bwana, wakina Yohana na Petro wanatoka Yerusalemu kwenda Samaria, kwenda kuwakamilisha watakatifu, kwenda kuwakamilisha wale ambao walikuwa na kusudi ndani yao, lakini adui aliliua toka tumboni mama zao, aliligeuza ile kusudi. Wakawa wachawi wengine, wakawa waganga wengine, wengine wakawa waongo, wengine wakawa waabudu sanamu, wakarejeshwa kwa Kristo, wakakamilishwa, wakajaza Roho, ufahamu, wakajaza huyo mtake sana Roho Mtakatifu. Na tutasimama na ile andiko hapa wakati unaomba, Baba naomba nipe neema, Baba naomba nipe huyo Roho. Ikiwa umefunga utaendelea kumwambia Bwana, kwenye mfungo huu ninaomba ee Bwana kwa ajili ya hili tu, nipe ufahamu. Lakini wakati tunaomba nguvu ya kutafakari hapo, ya kutembea kwenye mstari, ufahamu wetu tuulazimishe, tufanye zoezi la kiroho, zoezi la kiroho. Wakolosai sura ya 3, wakati naendelea kuzama rohoni, naendelea kuwapandisha tu, naendelea kuwapandisha. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye hai, na uhai wenu ndipo nanyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Anasema hivi, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Kwa kwenye mfungo tunafisha viungo vyetu. Nia ya mwili ni mauti, bali karama ya, yani anasema kwamba nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima milele.
Kama Baba wa mbinguni.
Naomba katika kuomba kwetu tuombe hivi. Maandiko anasema Wakolosai sura ya 3 mstari wake wa kwanza, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ndiyo naendelea kuwapandisha watu. Maana yake kwenye maombi kwenye dunia tulio nayo, kitu ambacho kiendelee kufanyika ni kwamba tujaribu ili ufahamu aje kwetu, tutafakari kule kule aliko Kristo, yani tutafakari ufalme wa mbinguni, tutafakari jinsi itakavyokuwa. Hata kuna mwimbaji mmoja anasema kwamba sipati picha jinsi itakavyokuwa, nitakavyomwona mwana wa Adamu, ninatamani kumwona, sipati picha jinsi itakavyokuwa. Anasema mtafakalini ya wazeni kula aliko juu Kristo.
Amena.
Ndivyo njia ya kupata huyo ufahamu.
Kama wewe
Tunaenda kuomba, endelea tu kujiandaa. Kama unaweza ukaendelea kuomba toba kwa ukimya kimya hapo ulipo, ili maombi yetu yakapae moja kwa moja, kwa kimya kimya tu, kuomba rehema mbele za Bwana na kuomba utakaso. Yatafakari kwa aliko Kristo, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Maana yake yaliyo katika nchi yanatutia unajisi.
mwingine kama
Msishuke, mtu wa Mungu, nimeona ameshuka mmoja hapa. Endelea kupanda.
hakuna, hakuna kama wewe Bwana, hakuna
Sasa tukikaribia kiti cha neema,
mwingine kama wewe,
tukikaribia kiti cha toba sasa,
hakuna
saa 8:02, tukiomba hata dakika 30 ni jambo la muhimu sana.
kama
Tumshukuru Mungu kwa kipindi cha leo, alafu tuende kuingia sasa kwenye maombi yetu.
mwingine hakuna, nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Naweza ukaendelea kuimba tu, ukafungua kabisa maiki yako,
Mwingine kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Endelea tu kutaptapu, tuingie kwenye maombi yetu muda huu. Hakuna,
mwenye nguvu na mamlaka, hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
hakuna mwingine kama wewe, hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana?
Endelea tu kutaputapu, tuingie kwenye kumshukuru Mungu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Ni muda sahihi kabisa kwa waombaji usiku huu wa manane. Lise, ninaomba na wewe leo upande, rafiki yangu Lise, haupandaki kabisa wewe kwenye maombi.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Naomba leo upande. Kuna kusudi la Bwana katika kupasa sauti yako wewe mwenyewe.
Ni nani kama wewe Yesu?
Lise, leo panda na wewe tuwe kwa pamoja.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna. Kuna siri kubwa katika maombi ya usiku kama huu, ambapo wengine watakuwa wamelala, lakini wewe uko kabisa muda huu unaomba tu, unalitia jina la Bwana.
Nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Wengine unakuta kuna hali ya kiroho, kuna wanakandamizwa, wanatupia roho za mashambulizi. Unapokuwa katika maombi kwenye usiku kama huu mnene, kuna nguvu ya kiungu inatenda kazi, kuna ishara na miujiza unapokuwa katika maombi kama muda huu.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine
Kuna ushirika wa Roho Mtakatifu, kuna nguvu kutoka mbinguni,
Kama wewe,
kama wewe Bwana.
kuna nguvu ya malaika inatenda kazi. Nimekulilia katika shida yangu na Bwana akanijibu kwa wepesi.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Nimlilia Bwana akanijibu kwa wepesi.
Majeshi Bwana,
Naomba tukaribie sasa katika madhabahu, kila mmoja aombe, ili tunapoomba tuwe pamoja.
kuna mwingine kama wewe Bwana,
Hasa nini tunaomba? Roho Mtakatifu atakuongoza.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, mwenye nguvu mamlaka Bwana, hakuna
Mimi napenda kuomba tu, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa muombaji. Mimi napenda kukesha tu, ndio maana usiku napenda tu kuomba, napenda tu kulisema neno la Bwana, nasema tu kujivunia katika uwezo wake, kwa sababu katika kuomba ninasema kwamba ili uwe mwombaji lazima uambatane na mwenye nguvu ya maombi, Yesu Kristo.
kama wewe Bwana, mwenye nguvu na mamlaka Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu na uwezo Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ndio maana napenda mimi kuambatana naye kila siku, naambatanaga naye tu hata kama sina afya, na ananifundisha, ananiambia ili uweze kupata nguvu, funga, omba. Ndio maana nikuta natangazaga tu mfungo kila wakati, kuna siri. Sasa tunaendelea kwenda, tunamfuata tu kama alivyo. Anasema katika kitabu cha Luka 21 ya kwamba akakesha alipo, desturi yake kumbe ilikuwa usiku ukiingia, anaingia kwenye maombi na yeye. Watu wa kawaida anaenda kulala, lakini yeye anaingia katika mlima wa Mizeituni usiku wa manane, anapasa sauti yake, anajua baba yake alivyokuwa akitenda kazi kwenye kitabu cha Kutoka kwamba ili panapo majira usiku wa manane Bwana akawaua wazaliwa wa kwanza wa Farao.
Ninasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Usiku wa manane akawaua wazaliwa wa kwanza wa Farao. Usiku wa manane sauti inatoka juu mbinguni, malaika wanashuka wanampiga Petro bavuni, hamka, nenda.
Ninasema hakuna mwingine kama
Malaika wanatibua maji muda huu na majira haya.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Anasubiriwa mtu katika usiku wa manane ambayo yuko maji, aliyo macho, ili maji haya atakapotibuliwa, atapotiwa ule mbirikani, anatoka na nguvu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Ribidilimokusikilila ria masaya ndalamosikata.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Baba, ninakushukuru kwa uwezo wako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante Bwana kwa neema hii.
Ututembelee Bwana, ututembelee Bwana, ututembelee Bwana, ututembelee Bwana, ututembelee Bwana,
Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya leo. Baada Bwana mfalme amani, una nguvu ndani ya neno lako. Una nguvu ndani ya neno lako Bwana. Ninakushukuru kwa dakika hizi chache hii Bwana, kwa jina lako, kwa kuwa unazo nguvu.
ututembelee Bwana, ututembelee Bwana,
Nakushukuru Bwana kwa kutufundisha juu ya roho ya ufahamu. Naomba Bwana hiyo roho ya ufahamu ije kwetu.
Bwana,
Kasema kwamba na roho wa ufahamu atakaa juu yake.
ututembelee Bwana,
Roho wa ufahamu kazi yake ni katika, na furaha yetu itakuwa katika mcha Bwana.
ututembelee Bwana, ututembelee Bwana,
Baba, ninakushukuru kwa kinywa changu. Ninakushukuru kwa neno lako hii Bwana.
Asante kwa ajili ya muda una majira haya.
Baba, asante kwa ajili ya muda huu.
Asante kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako.
Ninakushukuru Bwana kwa neno lako.
Pale ambapo tumesikiliza neno kimazoea, tunaomba neema.
Ninakushukuru Bwana, neno lako lina nguvu.
Pale ambapo tumesikiliza neno kimazoea, tunaomba neema Bwana.
Likaingie ndani yangu tena.
Baba, asante kwa ajili ya neno ile.
Ninaomba toba katika maisha yangu. Naomba utakaso kwa njia ya damu ya Yesu.
Ninakuja kunyenyekea chini ya miguu yako Bwana.
Naomba kutakasika kwa njia ya damu ya Yesu.
Ninatubu kwa ajili yangu, kwa ajili ya mali yangu, kwa ajili ya viungo vya mwili wangu.
Naomba ukombozi ndani yangu, e Bwana. Ninaomba toba katika nyakati za mwisho.
Natubu kwa ajili ya nafsi yangu, natubu kwa ajili ya uzao wangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu wa kike na wa kiume.
Ikiwa kuna jambo nililolitenda kinyume na wewe, kwa ushawishi wa dunia iliyoharibika, kwa ushawishi katika dunia hii ya leo iliyojaa uharibifu ndani yake, ambapo hii karibu kuanguka, imelemewa na mizigo ya dhambi, hii karibu kuanguka.
Ninaombea neema na toba. Natubu kwa ajili ya mwili wangu Yesu. Mimi ni yule mwenye dhambi, mimi ni yule mwenye tamaa, mimi ni yule ninayefanya mambo yasiyokupendeza.
E Roho wa Mungu, e Roho wa utakatifu, e Roho wa kiungu.
Ninaomba neema Yesu, ninaomba toba. Nipe 20 minutes. Ninakushukuru.